Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Habari za mchana na karibuni sana kwenye mkutano huu maalum ambapo ofisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Mr. Almas Kasongo atakwenda kuzungumza na wapenzi wa Ligi Kuu ya NBC pamoja na Watanzania kwa ujumla kuelekea msimu wa 2022 2023. Awali ya yote ni watake radhi, mkutano huu ulikuwa uanze saa 7:30, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu umechelewa kuanza, na hivyo ungwana na vitendo niseme tunaomba radhi sana, na sasa hivi muda umefika basi wa kusikiliza kile ambacho CEO ametuandalia kwa siku ya leo. Na labda tu nimkumbushe jambo moja kabla sijamkabidhi kipaza sauti kwamba wakati anaelekea kutangaza ratiba ya Ligi Kuu ya NBC msimu wa 2021 2022, CEO alizungumza jambo moja kubwa sana. Alitoa ahadi mbele yenu wanahabari kwamba katika msimu huo kusingekuwa na viporo kabisa. Kwa kweli jambo hilo limewezekana, na mimi nikiri hapa mbele yenu kwamba nimepokea salamu nyingi za pongezi kwake CEO. Kuna zingine nilikuwa namfikishia, zingine nilikuwa nabaki nazo mimi mwenyewe, lakini wanahabari na wadau mbalimbali walituma salamu nyingi kuhusiana na jambo hilo. Kwa hiyo sasa, ili kuyapata maendeleo ya ligi ni lazima upige hatua. Kama jambo hilo liliwezekana kwenye msimu uliopita, basi umekuwa wakati sasa wa kwenda kuvaana na changamoto nyingine. Kwa hiyo naamini CEO leo yuko hapa na atakwenda kutueleza kwamba sasa kuna maboresho gani kwenye ratiba ya msimu huu wa 2022 2023, na bila shaka kwa sababu yeye ni mtu ambaye amekuwa akiahidi kitu na kutekeleza, basi na leo bila shaka atatupatia ahadi nyingine hapa na tutaiona ikienda kutekelezwa. Karibu sana CEO, zungumza na wapenzi wa Ligi Kuu ya NBC, zungumza na Watanzania kwa ujumla kuelekea msimu huu wa 2022 2023.
Asante, asante, nashukuru. Afisa msemaji wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Awali ya yote napenda kuwashukuru wadhamini wa Ligi Kuu ya NBC wakiongozwa na mdhamini mwenye haki za jina la Ligi Kuu, Benki ya NBC. Napenda kuwashukuru wadhamini wenye haki za matangazo wenzetu wa Azam Media Limited. Lakini napenda kuwashukuru kwa kipekee kabisa wenzetu wenye haki za matangazo ya redio, Shirika la Utangazaji la Taifa. Lakini pia napenda kuvishukuru sana vilabu vyote vya Ligi Kuu ya NBC, ligi ile ya Championship pamoja na First League, kwa ushirikiano wanaotupa kama bodi, lakini kwa ushirikiano wanaotoa kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Napenda kuvishukuru kwa kipekee kabisa vyama vyote vishiriki ambao tumekuwa nao bega kwa bega katika kuhakikisha michezo yetu ya ligi inakwenda na inaisha kama ambavyo tulivyoipanga. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru TAFCA kwa maana ya chama kile cha makocha, sisi sote ni mashuhuda. Bila makocha tafsiri yake ni kwamba timu zetu zingekuwa na wakati mgumu. Lakini kwenye vyama vishiriki kuna chama kile cha waamuzi pamoja na kamati ya waamuzi ambao wanatutengenezea waamuzi wetu ambao wanakuja kuwa sehemu ya usimamizi wa kutafsiri hizo sheria 17 za mpira wa miguu. Lakini kwa kipekee pia nipende kuwashukuru sana wenzetu wa TASMA ambao wao ni chama kile cha madaktari wa michezo ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa katika kuhakikisha wachezaji wetu, lakini katika kuhakikisha mashabiki wanapokuwa uwanjani wanaweza kurudi salama. Lakini pia nipende kukishukuru kwa kipekee kabisa chama kile cha wachezaji maarufu Sputanza kwa kutetea na kusimamia haki za wachezaji. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowashukuru kile chama cha taifa cha mpira wa wanawake. Lakini napenda kuwashukuru sana serikali kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Hassan Suluhu Amekuwa chachu katika kuhakikisha mpira wetu unapiga hatua, na sisi sote ni mashuhuda. Mnaweza mkaona katika hii bajeti iliyopita, serikali kupitia Wizara ya Michezo kwa nia njema kabisa imeweza kutenga fungu kwa ajili ya kuboresha viwanja vyetu ambavyo tunachezea michezo yetu ya ligi kuu. Kwa hiyo kipekee kabisa niwashukuru serikali kwa mchango mkubwa waliokuwa nao katika tasnia ya mpira wa miguu, lakini kwa mashirikiano wanaotupa na msaada wanaotupa pale tunapohitaji msaada kutoka serikali kuu. Lakini kipekee kabisa nipende kuwashukuru waandishi wa habari. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa siku zote, hili limekuwa neno langu kila napokuwa na mikutano ya aina hii, basi tambueni kwamba mnafanya kazi kubwa, mnatusemea habari zetu ndani ya nchi mpaka nje ya nchi, habari hizo zinawafikia, na ndio maana unaweza ukaona ligi yetu leo hii imekuwa na mvuto mkubwa sana, kwa sababu moja tu ni kwamba ligi yetu, kwamba taarifa zenu zinasikika ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa napenda nirudie, asanteni sana waandishi wa habari, tunatambua mchango wenu katika kuendeleza mpira wa miguu, tunatambua mchango wenu katika usimamizi na uendeshaji wa ligi kwa ujumla. Mwisho sio kwa upekee, mabibi na mabwana, karibuni katika mkutano wetu na waandishi wa habari. Kupitia nyinyi naamini Watanzania wote wapenda mpira na wasiopenda mpira wataweza kutusikia. Tumeweza kukutana hapa kwa ajenda moja kubwa, ajenda ya kutangaza rasmi ratiba yetu ya michezo ya ligi kuu ya NBC. Kama alivyotangulia kusema msemaji, katika msimu uliopita, miongoni mwa changamoto ambazo zilizungumzwa sana kabla ya msimu haujaanza msimu uliopita, kwa maana msimu wa 2021 2022, changamoto kubwa ilikuwa ipo kwenye ratiba. Vyombo vya habari walizungumza sana ratiba kabla ya msimu uliopita, lakini mashabiki na wadau wengine kwa ujumla walizungumzia sana ratiba kutokana na changamoto ambazo tuliweza kuzi experience huko nyuma. Msimu wa 2021 2022 umekwisha. Tumeweza kuliendea hilo eneo la ratiba kwa kiasi fulani, nasema tumefanikiwa, lakini kama unavyojua siku zote unapofanikiwa basi unazalisha changamoto nyingine. Kwa hiyo kama bodi, kwa niaba ya shirikisho la mpira wa miguu na kwa niaba ya Watanzania wote pia tumeweza kujipanga, na ndio maana unaweza ukaona kwamba ligi yetu inakuja kuanza almost karibu wiki mbili. Leo tunapata jukumu la kutangaza ratiba yetu ya michezo hiyo ya ligi kuu ya NBC. Ukitazama msingi wake mkubwa ni kutafuta check and balance, kwa maana tuhakikishe kwamba tukiileta kwa walaji ratiba tuliyokuwa nayo, basi at least tutakuwa tumekidhi yale matakwa, yale mahitajio ya Watanzania wapenda soka, hususan katika hilo eneo la ratiba. Siku zote nimekuwa nikisema kwamba ratiba ni kitendea kazi muhimu sana kwa wadau wote wa mpira. Ni planning tool kwa vilabu, na ndani ya vilabu hapo ni planning tool kwa makocha, ndani ya vilabu ni planning tool kwa viongozi. Timu inapotaka kusafiri lazima wajipange kwa maana ya malazi, usafiri na vitu vya aina hiyo. Lakini mwalimu pia fixture inamsaidia kuweza kuona, kutoa uzito wa mchezo anaouendea. Kwa hiyo anajua aweze kujipanga vipi na wachezaji wake kuweza kukabiliana na mchezo ulio mbele yake. Kwa hiyo kwetu sisi fixture ni kitu kikubwa, kwetu sisi fixture ni priority kubwa ambayo hatuna budi kuiendea kwa mazingatio na matarajio ya Watanzania wote kwa ujumla, lakini kwa mazingatio pia ya kanuni na sheria 17 za mpira wa miguu tulizokuwa nazo. Fuatayo baada ya kuzungumza hayo, yafuatayo sasa ndiyo dondoo za fixture tuliyokuwa nayo kabla sijatangaza rasmi fixture yetu ya msimu wa 2022 2023 itakuwaje. Jambo la kwanza, tunakwenda kuanza msimu wa 2022 2023 tukiwa na michezo 240. Tukiwa na michezo 240, tafsiri yake tutakuwa na michezo ya jumla 120 nyumbani, 120 ugenini.
Lakini ratiba yetu imeakisi mambo yafuatayo. Imeakisi mashindano yale ya CAF, Champions League zile za CAF, lakini pia imeakisi ushiriki wa timu zetu nne katika mashindano yale ya CAF Confederation Cup,